Bado tuko na mashabiki wa Yanga huku mkoani Tanga na hapa niko na Mama Manji. Mama Manji, mama shabiki kabisa mkubwa kabisa wa Young Africa, na hapa amekuja kwa ajili ya kuisupport timu yake ya Yanga hapa Tanga ambapo kuna wana mchezo wao dhidi ya Coastal Union. Habari yako mama?
Salama, habari zenu?
Safi. Sauti mbona kama imenini au ulikuwa unashangilia jana?
Jana nilifurahi sana kupata mkono Simba walivyopigwa mkono. Yaani nimefurahi sana. Nimefurahi sana, nisijalala kwa sababu ya mkono. Na furaha zote. Mtani wangu kaumizwa, mimi wale watu walinitoa kwa penalty. Lakini wenyewe wamepigwa. Mimi pale nilivyoenda Warabuni na timu ile ile nilitolewa kwa penalty. Na yani namlilia sana Banuzi, ndio alisababisha mimi nitoke kwa penalty. Yanga naiamini.
Unakizungumziaje kikosi cha Simba ambacho ni kipana na kinawakilisha kimataifa Tanzania?
Aibu tupo, hamna kikosi kipana. Yaani kwa kikosi kipana Simba ana kikosi kipana. Simba kaenda kutia aibu. Yaani kimataifa katia aibu. Sijawahi kuona mimi toka utoto naiangalia Simba na Yanga toka 82. Mimi kwanza ushabiki wangu toka 82. Toka nikiwa mdogo mpaka 82 na ndio niko kidakidaki, nilipumzika tu hapo katikati baada ya kwenda Lilongwe Blantyre kufanya biashara. Lakini Simba ametia aibu. Simba ametia aibu jamani.
Mna mchezo leo dhidi ya Coastal Union. Kibarua bado labda wewe unatazamaje mchezo huu hapa?
Mimi nafunga naondoka na pointi 3. Najiamini. Na ndio maana leo kavaa jezi. Mtu hata anaojiamini ni yule aliyovaa jezi. Kwa hivyo mimi nimevaa jezi yangu nikiwa najiamini. Naondoka hapa na pointi 3, na nikitoka hapa leo baada ya mechi kisha naenda zangu Singida. Naondoka leo, kesho nitakuwa Singida Mwenyezi Mungu akijali. Naondoka tena na pointi 3.
Ushauri tu lakini. Unaonaje majirani zenu wamepoteza mchezo? Unaonaje leo kama ungevaa t-shirt ya Simba ili kuwafariji kidogo?
Unanitafuta ubaya. Mimi siwezi kuvaa t-shirt ya Simba hata nyumbani kwangu. Njoo siku moja ukikuta nguo nyekundu au ukikuta sahani na maua mekundu, basi hiyo mali yako. Sina kitu chekundu, hata watoto wangu hawavai nguo nyekundu. Natumia mboga za majani. Natumia mchicha, Simba mwenyewe anatumia mchicha, mboga za majani ndo anapata damu. Wenyewe wanatumia kitu gani? Lazima ukitaka upate damu utumie mboga za majani, utumie mchicha, utumie ni mboga za majani za kila namna ndo unapata damu. Ile kijani inakuletea we damu. Mimi kama Yanga naishukuru sana Yanga yangu. Ingawa wanasema Yanga mbovu, lakini Yanga yangu mimi sio mbovu. Yanga yangu iko imara sana. Ila kuna baadhi ya waongozi ndio wabovu, lakini Yanga wako imara. Baadhi ya viongozi ndio wabovu, ndio wanatuharibia kwenye Yanga yetu. Lakini Yanga iko imara na Yanga ina msimamo na Yanga tuko pamoja. Ni wachache ambao wako pamoja, lakini sisi kama Yanga tuko pamoja, tuna msimamo.
Asante sana.
Asante.